Na mtazamaji wa Trend TV bwana, leo tuko hapa na habari ambayo inamhusu Diamond Platnumz. Bwana Diamond bwana amepata nafasi au tunaweza kusema kwamba ni exposure ya kwenda kweli kweli. Yani hii bwana ni exposure to the maximum kutokana na kwamba kwanza kabisa tunafahamu jinsi gani ambavyo Ciara ame mbrand Diamond huko Marekani, lakini pia vile vile tumeona jinsi ambavyo Diamond naye pia hajamwangusha Ciara na hajawaangusha Watanzania. Yani Diamond bwana hajamwangusha bibie Ciara kwa kumpatia nafasi ya kuimba naye katika wimbo huo ambao unakwenda kwa jina la Low ambao upo katika album ya Ciara ambao albamu hii inakwenda kwa jina la Sisi Deluxe Vision. Lakini pia vile vile ni kwamba Diamond Platnumz ameiwakilisha nchi ya Tanzania vizuri kabisa katika performance ambayo ameifanya katika ngoma hiyo. Kwa kifupi ni kwamba mambo yanazidi kuwa moto kwelikweli kutokana na yale ambayo tunayozidi kuyaona kadri ya siku zinavyozidi kwenda na muda unavyozidi kwenda kuhusiana na collaboration ya Diamond Platnumz na Ciara. Na tumetazama mambo mengi na promotion za kwenda, lakini kikubwa zaidi ni kwamba official music video ya huu wimbo wa Diamond na Ciara ambao unakwenda kwa jina la Low tayari video imetoka.
Maybe together we're gonna
Na tumeipitia hii video bwana, tuseme tu ule ukweli, ni moja kati ya video kali sana ambazo hata Ciara naye pia katika maisha yake ya mziki huko Marekani nadhani atakuwa ameona kwamba hii imekuwa na utofauti kwa sababu Ciara bwana amejiachia kweli kweli, lakini sio sana. Diamond kidogo wadau wanakuambia kwamba alikuwa na kauoga fulani hivi kumshikashika Ciara katika hiyo video. Kama unavyojua wabongo hawakosagi la kusema. Lakini kwenye upande wa verse ya Diamond Platnumz, performance ambayo ameifanya Diamond ni extraordinary, na mpaka hapa tunavyozungumza ni kwamba ngoma imetoka jana na leo hii tayari ina views zaidi ya 200,000. Lakini pia kikubwa zaidi ni kwamba hii video bwana, ukiitazama iko very romantic, yani ni video fulani hivi ya Kinyamwezi kupitiliza, kama unavyoelewa kwamba Ciara ni akosei, ni moja kati ya wadada ambao wako na experience katika mziki wa R&B huko Marekani kwa muda mrefu sana. So katika hii performance ambayo Ciara ameifanya katika hii album imetuonyesha jinsi gani ambavyo amebobea katika mziki huu, na watu walikuwa wanasema kwamba kama vile muda wake Ciara ulikuwa umeisha, lakini still tumeona amedeliver.
I wanna take it up.
Ciara bwana, sifa yake kubwa ni kwamba katika wale wanawake ambao wanaweza kuperform na kudance, basi Ciara ni mmojawapo. Yani unavyomwona Beyonce na Ciara naye pia ndo yule, ndo mambo yale yale, yani ni kwamba anapenda sana kutoa ngoma ambazo zinachezeka. Sasa humo ndipo unakuja kumweka Diamond Platnumz kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba Diamond naye pia hayuko nyuma hata kidogo kwenye swala zima la performance, yani kwenye swala la kudance Diamond yuko vizuri to the maximum. Na ubora wake huo Diamond kwenye kudance bwana ameuonyesha pia katika hii video ambayo amefanya na Ciara ambayo inakwenda kwa jina la Low. Sasa hapa bwana tumeona ngoma inavyoanza ni kwamba Ciara anaingia hivi katika ukumbi fulani hivi mdogo kama ni kama sehemu fulani kama sio barber shop, hii inaonekana kama vile ni barber shop kama sikosei. Alafu walipofika pale kuna maspika mengi, alafu amna kinachochelewa ni kwamba wanaanza kudance automatically, yani on the spot, haraka kabisa. Ciara anaanza kuonyesha dance moves zake. Kwa hiyo katika verse ya Ciara tumeona Ciara akiwa ana dance, lakini mnamo dakika ya
Feel adventurous.
Bwana, hii ni dakika ya kwanza na sekunde 33 ndipo verse ya Diamond Platnumz inapoingia. Mnyamwezi kama kawaida lazima afikiche kidogo mikono, alafu watoto wawili wakali kabisa wakamsogelea Diamond Platnumz na Diamond akaonyesha jinsi gani ambavyo yeye ni dansa mzuri, lakini pia ni Mnyamwezi to the maximum. Yaani ukimtazama humu ndani Diamond na yeye pia utadhania kwamba ni mshikaji kutoka Marekani. Lakini Diamond anamsogelea Ciara, wanaanza kucheza pamoja, na hizi dance moves za Ciara ni yani ni kama umeicheki hii video nadhani utakuwa unaelewa nini ambacho ninachokizungumza. Lakini Diamond humu ndani bwana ameenda sawa na Ciara, hicho ndicho ambacho nachoweza kusema ni kwamba moves za Diamond zilikuwa ni perfect, yani ziko on point bwana, akiwa amezungukwa na warembo kibao pamoja na Ciara mwenyewe, Diamond amewakilisha vizuri mno.
Keeping focus on that.
Tumecheki hapa baadhi ya comment ambazo zimejitokeza. Tumeona watu wengi sana wamemsifia sana Diamond Platnumz jinsi ambavyo alivyo perform katika hii ngoma, lakini pia vile vile tumeona jinsi ambavyo baadhi ya peji zimeripoti kuhusiana na performance ya Diamond Platnumz katika ngoma hiyo na hata mafanikio ya huu wimbo. Sasa hivi tunavyozungumza kwenye upande wa iTunes, hii ngoma iko namba moja almost katika nchi takriban nchi tano au sita hivi. Ni kwamba kwa upande wa Marekani iko namba 28, kwa upande wa Kenya iko namba 35, Tanzania iko namba 1, Canada iko namba 22 na United Kingdom ngoma hii imekamata nafasi ya 25. Kwa hiyo kwa kifupi tunaweza kusema kwamba mapokezi ya ngoma hii ni makubwa na ni mazuri, lakini pia vile vile hapa Tanzania peji mbalimbali zimeripoti kuhusiana na hii ngoma baada ya Ciara kuitoa na Diamond kuonekana humo ndani akiwa amefanya mazito.
Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you.
Peji mbalimbali kama nilivyokuambia zimeripoti. Kwa mfano hapa bwana, kuna peji hapa wameandika kwamba Ciara na Diamond Platnumz tayari wameshatoa video ya wimbo wa Low. Peji nyingine hii hapa wameandika kwamba bwana, rasmi video ya wimbo wa Low kutoka kwa Ciara na Diamond Platnumz imeshaachiwa. Muonekano mzuri na ubora umezingatiwa, na pia vile vile wahusika hawajataka kabisa kupoteza muda. Imeongozwa na director ambaye anafahamika kwa jina la Sami Rawal. Lakini pia vile vile na tayari imeshaanza kuvutia mashabiki wa Ciara na Diamond Platnumz katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Lakini pia vile vile Diamond Platnumz mwenyewe pia akiwa ameshirikiana na Ciara wote wameposti kipande cha video hiyo ya Low, alafu hapa akaandika kwamba the official music video, huyu ni Ciara ameandika kwamba the official music video of Low featuring Diamond Platnumz is out now.
This is the moment I've been dreaming.
Wadau mbalimbali hapo wamekuja kuweka maoni yao. Kwa mfano hapa kuna mdau ameandika kwamba bwana Diamond always Tanzania ipo mabegani mwako. Kuna mtu hapa ameandika kwamba bwana from Tanzania to the world. Kuna mtu mwingine amesema kwamba kuna mdau hapa amesema kwamba amazing work with you queen, let's go.
Running forever.
Kuna mtu mwingine hapa ameandika kwamba bwana now Ciara you can know we can't move on the floor like that.
When I'm with you.
Lakini kwa kifupi tunaweza kusema kwamba mapokezi yamekuwa makubwa sana, lakini pia wadau kama kawaida, kuna watu wamecomplain kidogo kwamba kwa nini Biggie aliogopa kumsogelea Ciara na kumshika kama anavyofanyaga kwa wadada wengine huku Bongo. Kuna page hapa ameandika kwamba bwana, video ya Ciara na Diamond Platnumz Low imetoka rasmi, lakini binafsi naona kama vile chemistry kati ya Diamond Platnumz na Ciara sio nzuri sana. Ni kama vile Biggie aliogopa kumshika Ciara, alafu kwa nini video kubwa kama ile imeshutiwa sehemu moja? Kuna mdau amekuja kuandika hivyo, lakini pia kuna wengine wamekuwa wakiishindanisha ngoma hii ya Diamond na Ciara na ngoma nyingine ambayo Ciara ameifanya na Chris Brown, ambapo ngoma ya Diamond na Ciara inaitwa Low, lakini ngoma ambayo Ciara ameifanya na Chris Brown inaitwa How We Roll.
Baby,
Sasa watu wanauliza kwamba kati ya hii ya Low na Diamond Platnumz au ile ambayo aliifanyaga na Chris Brown ya This Is How We Roll, ipi ni kali zaidi?
Won't even let us reach.
Mijadala yote hii imejitokeza kutokana tu na kufanya vizuri kwa ngoma hii na mapokezi yamekuwa mazuri, lakini pia wewe pia ukiwa kama mdau, kama umekutana na video hii au umeisikiliza hii ngoma, hebu tuwekee maoni yako katika comment section. Tuambie kwamba unaizungumziaje ngoma hii. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.